Kaburini, itabaki hapa duniani. Ni heri tu nakwambia mwanangu, mtafute Yesu mahali anapatikana, akae ndani ya moyo wako. Chochote unahitaji Yesu atakupa kwa jina la Yesu. Ikiwa Hezekia alipona, mwanangu, usiwe na imani, Yesu atakuponya katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Ijalishi wanadamu wanaongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliungua na ugonjwa wa choo karibu miaka 7, kutoka darasa la 6 sijui la 7. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika kwa ndoa yangu, still hiyo ugonjwa ilikuwa. Mpaka madaktari wakasema ikiendelea hivi itafika wakati atapona na hatapata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipogundua madhabahu ya ukweli, nikaenda mbele za Bwana, nikatoa sacrifice. Saa hii nimepona na Mungu amenibariki na watoto. Sikusikiza yale madaktari walisema, nilisikia sauti ya Mungu inasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine unapata mtu ametolewa hii mayai. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaambiwa eti utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini huyu Mungu. Hakuna jambo linamshinda unapomtegemea. Hata kama waling'oa yale mayai, sikia, Yesu huwa ni jambo rahisi sana kuunganisha na utapokea mtoto kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linamshinda Mungu. Na mimi huwa sometimes mambo ya dunia yanitishi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwanadamu anaweza kutishia, lakini wewe ukijua ni nani unayemtafuta, Yesu atakutetea. Mchawi anaweza kutishia eti atakuua, lakini sikia, ukiwa na Yesu, Yesu atakutetea, mchawi hatakuua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mwanangu, ilikuwa ni Wednesday, nikapigiwa simu, lakini huyo mshirika hakukuwa wa hapa. Huyo mwanadada alienda akadanganywa, sijui alienda inaitwa cosmetic. Bwana Yesu asifiwe. Huyo dada akaenda akanunua mafuta hapo. Alipoenda kununua mafuta hapo, hiyo mafuta ilimcost almost 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Aliponunua hiyo mafuta, kumbuka, ukimwambia dada tolea Mungu sacrifice, haezi toa. Lakini mafuta anaweza nunua ya 20,000, lakini kutafuta bahasha kumwekea Mungu ile sacrifice hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mafuta ilimuonyesha mambo. Alipojipaka mara ya kwanza, dada alianza kukaa kama pusi, ile madoadoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wako hapa wamejaribu. Kwa sababu ya nini hiyo mafuta inakuharibikia? Kwa sababu wewe mwenyewe hujawahi mtolea Mungu sacrifice. Umekumbuka mafuta ya 20,000, lakini kwa nyumba ya Bwana wewe ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mafuta saa hii, yes pastor, imemfanya pusi. Ako madoadoa. Sasa akaniuliza, pastor, hili jambo nitafanya aje? Nitafanya aje Mungu aniponye? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kitu utafanya, hii hatutaficha. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kanisani tukuombee na useme ulijipaka mafuta ya 20,000 uso ikakuwa madoadoa. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Akaniuliza, pastor, sasa nitaanza aje? Na mimi tangu nianze kuenda kanisani sijawahi toa hata 2,000. Sasa ona pastor, saa hii nimeenda nimenunua mafuta ya 20,000 imeniwekea madoadoa kama ya pusi. Nitafanya aje pastor? Hii kitu nitaanzia wapi, nitamalizia wapi? Nikamwambia dada yangu usijali. Kitu utafanya ni hii, usiaibike. Utaanza kutoka A mpaka Z. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza vile ulimwibia Mungu, hujawahi toa sadaka. Hilo ni jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulienda ukanunua mafuta, ueleze mpaka mwisho na Mungu atakuponya. Kwa sababu wakati ulikuwa unanunua mafuta huku tuambia. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Huyo dada aliniambia, pastor, nimekuwa nikifanya hili jambo mara mingi sana. Akaenda akanunua hii mafuta ya sijui hii unapiga sijui unashika hivi, anapiga. Saa hii umuone sura imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi unajua wamejaribu hivi, sura zimeharibika. Unapata Miguu. Anasahau makucha tunafanya nini? Tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anapimanga sana. Nasema huyu siku moja kitaumana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si hapa ndani. Si ndivyo? Nyinyi hamfanyangi hivyo. Sio kama kuna mtu ananisikiza. Wengi huwa wanapenda mambo ya dunia sana, lakini wamemsahau Mungu. Watu wamependa miili yao sana, kupamba mwili wa nje, lakini ndani hakuna kitu, ni empty. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama chupa ambayo iko na maji. Bwana Yesu asifiwe. Ukishamwaga yale maji, Bwana Yesu asifiwe, ile chupa inabaki empty. The same wanadamu tuko hivyo. Watu wamebamba mwili wa nje, lakini ndani wameishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siri ni hii, ni heri tu Yesu akae ndani yetu, mambo mengine yatakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanatamani gari, sijakataa, ni vizuri upate gari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanatamani wakae maisha mazuri, lakini ukiangalia huyu mtu ampendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapata Wakristo wengi wakiingia kanisani akiwa na shida, huwa anaomba sana na analia. Ile shida wakati itaisha, hautamuona kanisani. Hiyo siku utapata akipita hapa, pasta, tuko pamoja kimaombi, niombe. Kwa sababu ya nini? Amepata gari, amepata kila kitu, maisha iko sawa. Ile siku mume wake atampiga mara moja nini macho ifure, utampata kanisani, pasta niombe. Lakini wakati alikuwa sawa, hakukuwa anamtafuta Mungu. The same wa Kristo, mko hivi ukija kanisani kwa sababu kuna shida, utaomba na hiyo siku utaona mwanadada analia ama ndugu analia, anatoa machozi kwa sababu ya shida. Wakati atakapobarikiwa atatafuta gogos. Atatafuta gogos, hata kama macho hajaharibika, anatafuta gogos anaweka. Hiyo siku atatafuta miniskirt, hiyo siku Cutex utaiona. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, anaendelea kubamba mwili wa nje, lakini Yesu hayuko ndani yake. Wakristo wengi akishapokea chenye alikuwa anataka, anaondoka, anamsahau Mungu. Tena wakati shida inaingia, utampata tena ako kanisani anamwambia pasta, nisaidie kimaombi. Na unajua ni nini? Pasta hatachoka, ataendelea kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia, wewe uhusiano wako na Mungu umeuweka aje hata kama pasta anakuombea? Unaweza kuwa unakuja kanisani, tunakuombea, unabarikiwa, unaenda, lakini wewe mwenyewe kama mwanadamu uhusiano wako na Mungu umeuweka aje? Unakuja kanisani ubarikiwe na uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanadamu wengine wanaweza tazama nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu wetu huwa anaangalia ndani. Ndio maana nasema ukimpata Yesu huwa umepata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa kama nyinyi niko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Challenges huwa zikozangi, ziko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaambia Mungu, nisaidie katika hii safari ya wokovu niimalize salama. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuambia eti tuko perfect. Sisi ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanadamu. Huwa changamoto zinakuja, lakini sometimes naambianga Mungu, nisaidie nisije nikaanguka kwa majaribu, ili nimalize safari salama. Kwa sababu Yesu nikikuacha kwa sababu hii mambo madogo madogo napitia ya dunia, nitakuwa aje mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi wachungaji, Bwana Yesu asifiwe, lazima tutengeneze matendo yetu ndio muone kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, leo hii ukisikia pastor amefukuza bibi yake, utaona mshirika kanisani hapa ati ameoleka? Uwezi. Hata akikwambia Yesu anaweza, ndoa yako itapona, hapo hakuna ndoa. Kwa sababu unaanzia na kwake kwa nyumba. Kwake kukoaje? Kwake amekutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mkiona sisi tuko sawa, enyewe unaangalia hapa kuna Mungu. Kama ni ndoa nitaipokea kwa jina la Yesu. Kwa sababu hakuna jambo linamshinda Mungu. Tanzania mnanyamaza sana. Leo hii Mungu amenipa ujasiri. Tanzania natembea moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wanangu, sikia, ukimpata Yesu umepata vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nasikia sauti iko clear, nitasimama hapa katikati. Haleluya. Praise God. Nawapenda sana wanangu. Yeyote ana mtoto apokee mtoto kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye ni mgonjwa amekanyaga mahali hapa apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa sababu ukiwa na Yesu hakuna jambo linakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ili uishiwe mwili wa nje, lakini ndani uwe na kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwili wa nje, Bwana Yesu asifiwe, unaweza kuwa uko na udhaifu, lakini ndani ukiwa na nguvu, mchawi hatakuweza kwa jina la Yesu. Yeyote anayepanga mauti kwako hautakufa kwa jina la Yesu. Sikia mwanangu, yeyote mume wako amekudharau leo hii, ukitoka hapa uitwe baby, uitwe sweetheart, avocado, Britannia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ifike mume anakuambia nikikuona nasikia vizuri mpaka ndani ya roho. Sijui kama mnaelewa. Nasikia vizuri mpaka ndani ya roho. Haleluya. Yesu ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tamanio la moyo wangu, naomba tu Mungu awape ndoa ya heshima jinsi amenipa. Yeyote yule ambaye hana ndoa, Bwana Yesu asifiwe. Najua sijasema, najua kuna wengine wanaweza sema hivyo. Upate mwingine ako kwa ndoa, atoke kwa hiyo ndoa yake aende kutafuta mchumba mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema yule ambaye hana ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu uitwe sweetheart na wewe usikie vizuri. Ikiwa anaitwa sweetheart, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vile niko hivi, huwa majaribu hayakosi. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes nikiwa nimelala huwa naonyeshwa picha vile roho ya taraka inafanya nini, inaingia. Nikigundua hivyo immediately nakimbia kwa madhabahu. Kuna wengine huwa mnaota, Bwana Yesu asifiwe, ndoto za maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mtu ambaye ni wa kiroho, Bwana Yesu asifiwe, hautaelewa ndoto zingine unazoziota. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ninapoona hivyo nakimbia kwa madhabahu, natoa sacrifice kwa ajili ya ndoa yangu, kwa sababu nisipofanya hivyo sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mkiona ndoa yangu imeisha, hata tukisimama hapa tuwahubirie, hamtasikia hiyo injili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima na mimi nikimbie kwa madhabahu. Nisipokimbia shetani atanifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawaambia hivi wanangu, Bwana Yesu asifiwe. Sometimes jaribu kujisacrifice mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ndoa yako inaenda kuvunjika, kimbia kwa madhabahu, mtolee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ile roho ya taraka itakuachilia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vile niko hivi. Sasa tuseme mwanadada umeolewa, umeenda ndoa ya kwanza, umepata ni shida. Tena umeenda ya pili, umepata ni shida. Sikia mwanangu, usipoenda kwa madhabahu utaendelea tu kuoleka na ukiachwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi niambia kile ambacho kilikutoa kwa ndoa ya kwanza tena hakitakutoa kwa ndoa ya pili, tena kitakutoa. Ni heri tu wewe ukuwe mwerevu, uende kwa madhabahu utoe sacrifice kwa ajili ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanaume eti ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuenda kwa madhabahu. Hakuna mwanamke mbaya, ni kuenda kwa madhabahu. Lakini shida siku hizi huwa wanadanganywa na sura za nje, makeup. Bwana Yesu asifiwe. Wengine huwa wanadanganywa na hizi poster. Bwana Yesu asifiwe. Wanadanganywa na mwili wa nje. Mwanaume akiona hivyo anaacha bibi yake anaenda kwa ule wa posta. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, vile ulivyomuacha ule wa kwanza, tena huyu wa pili utamuacha hivyo hivyo. Ni heri tu ugundue siri ya madhabahu, utolee ndoa yako sacrifice, na Mungu atapigania ndoa yako kwa jina la Yesu. Iwe ni mtoto anakusumbua, wazazi tusiwe tukitusi watoto wikaine so hizo. Huwa wengi wako hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Wadogo hawaelewi vile unaendelea kumutusi, jua atafanana na huko kwao. Ikiwa walikuwa wanakunywa pombe, na huyo mtoto atakunywa pombe hivyo hivyo, kwa sababu ni mtusi, anafanana na kwa kina baba yao. Siri ni ukiona mtoto wako si mtiifu, Bwana Yesu asifiwe, enda kwa madhabahu, wacha kutusi mtoto wako. Unavyoendelea kutusi yule mtoto atabadilika, anaendelea kukua na kichwa ngumu, hata ukimwambia kitu hatasikia. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wengi huwa wanalaumu watoto wao hapa, eti mtoto ameachia form 2, ameachia class 8. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliachia class ngapi ndio uanze kulaumu mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Wengi wao ukipata mzazi hakumaliza shule, sikia, na ule mtoto pia hatamaliza shule. Ni heri tu mzazi ugundue ni nini kinachokusumbua ama ni nini kinachosumbua mtoto wako, uende kwa madhabahu umtolee yule mtoto sacrifice. Utakapomtolea sacrifice, yale maisha ambayo ulikuwa unapitia mtoto wako atapitia kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya nini? Mumepata mafundisho ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Sitawahukumu kwa sababu kuna wengine hawakuwa wamepata haya mafundisho, lakini ikiwa umepata haya mafundisho, sikia vizuri, nenda kwa madhabahu, mtolee mtoto wako sacrifice. Wacha kutusi watoto majina mabaya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi mtoto wangu alikuwa ananisumbua, huwa mimi siogopi kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiita kama mkutano mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kuangalia huyu mtoto, nasikia shosho akisema, mwana huyo anabulia abwikaine Dorika. Tena nasema shosho, hiyo nini umesema huyu mtoto wangu ananifanana tena. Namuuliza nilikuwa hivyo? Ananiambia ulikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipogundua hiyo, sikuendelea kulalamika ama kuchapa mtoto. Sikumchapa. Niliendelea kutoa sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii mtoto ameanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii mtoto ananitii. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wengi huwa tunalaumu watoto wetu, lakini wewe mwenyewe jaribu kujiita kama mkutano. Uende uulize hata mama yako, mimi nikiwa mtoto nilikuwa aje? Mimi nikiwa mtoto kuna mambo nilikuwa nafanya ambayo si mazuri, mzazi anakuambia. Lakini uache kulalamika eti mtoto wangu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kulalamika hakutatusaidia. Ni heri tu uende kwa madhabahu. Huwa madhabahu yananena kuliko mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mwanangu, inaweza kuwa umepita kila kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi eti hizi kanisa zingine ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa madhabahu hayatoshani nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatuwaambii kana kwamba madhabahu yetu ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mahali moyo wako unakupa, unaweza enda umtolee Mungu sacrifice yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ni hii, madhabahu huwa hayalingani nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata madhabahu mazuri, maisha yako yataenda kubadilika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna jambo linalomshinda Mungu. Ukiwa na Yesu huwa anakupea direction ambayo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kuanguka, ukiwa na Yesu ndani yako anakuambia, hapa mwanangu uende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa mtu wa dunia, kuna mambo mengine hautaona. Lakini ukiwa mtu wa kiroho, kuna mambo mengine utapata ambayo yamefichika. Mungu atakufunulia kwa jina la Yesu. Ikiwa saa hii Mungu ametupa hiyo neema, saa hii unaona kuna kitu inaenda kutendeka hapo mbele. Unaenda kwa madhabahu immediately, unamtolea Mungu sacrifice na hiyo kitu inakuwa cancelled kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wanangu, Mungu awape macho ya kiroho. Wakati jambo linaenda kutendeka mbaya, Mungu anakuonyesha, unaenda kwa madhabahu immediately kabla lile jambo litendeke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ingekuwa nimemkataa Mungu, sijui ningelikuwa wapi. Ingekuwa nimemkataa Mungu, hata magonjwa ambayo yalikuwa kwa mwili wangu singepona. Ndio maana nasema Mungu, naomba tu unitie nguvu.
Si rahisi. Kuna majaribu, kuna changamoto. Inaweza kuwa mwingine umekuja mahali hapa, mwingine anakuuliza tangu uende hiyo kanisa hujawahi fanikiwa, tangu uende hiyo kanisa mbona ndoa yako haijapona, tangu uende kwa hiyo kanisa mbona mtoto wako hajapona? Sikia nikuambie, no matter what, acha wanadamu waendelee kuongea, wao waendelee kumtafuta Mungu maadamu anapatikana, kwa sababu kwa Yesu kuna kila kitu. Wanadamu wataongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mtafute Yesu. Wakati wa Mungu ukifika, akibisha kwako, mwanangu usitulie, fungua. Bwana Yesu asifiwe. Fungua moyo wako, Yesu aingie ndani yako, atatengeneza kila kitu, kwa sababu Yesu hakuna mtu anachukia. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine nilikuwa najiuliza nikiwa nimekaa, nilikuwa mimi mwenyewe nikajiita kama mkutano, ingekuwa Yesu ni mwanadamu, kwa yale mambo yote nilifanya kwa dunia, ingekuwa saa hii niko wapi? Singekuwa nimeuliwa. Nikienda kukumbuka hiyo, inabidi nikimbie kanisani, niombe, nimtafute Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ukatishwe tamaa, ukate tamaa kwa mambo ya dunia? Eti fulani amenikwaza, nimemwachia kanisa. Wewe mwachie, atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwachia, hapo ndio unapata shetani anapata nafasi, anaingilia maisha yako na anakumaliza. Lakini wewe mwenyewe kama Mkristo, ukijua ni nini umekuja kutafuta kanisani, hautaangalia jirani yako, hautaangalia ndugu yako. Sikia, jua chenye umekuja kutafuta katika nyumba ya Bwana. Unapomwangalia mwanadamu ama ndugu yako amekukwaza, utaanguka tu, utaangamia. Lakini ukijua nini umekuja kufanya kanisani, hautaangalia huyu mtu. Wengine huwa wanasema kiongozi fulani amenikwaza, kwani yeye ndiye alikuumba? Kwani yeye ndiye alikuleta duniani? Eti nimemwachia kanisa. Utamwachia na wewe utaungua, utakufa. Yeye ataendelea kumtafuta Mungu. Mbona ukwazwe na mambo madogo madogo? Bwana Yesu asifiwe. Unasema hata kama ni yeye alinileta, lakini nimemwachia hiyo kanisa, acha aabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyo ni mwanadamu unaambia hivyo. Kuna Mungu juu mbinguni. Ingekuwa Wakristo tumejua nini tumekuja kutafuta katika nyumba ya Bwana, hautaangalia mwanadamu, hautaangalia fulani eti mbona amenikwaza. Angalia msalaba. Nilisema hivi, mimi sitaangalia yale wanadamu wataongea. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoamua kuokoka, kuna wengine walisema hivi, hata tukaonea, ataanza hivyo tena atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Eti nitarudi nje, siwezi kwa jina la Yesu. Na we mwanangu hapa, kuna wengine wanakupimia maisha. Ameanza kwenda kanisani tena mwisho ataanguka. Sikia mwanangu, ukiwa katika haya madhabahu, ukiwa unajua nini umekuja kufanya, hautaanguka kwa jina la Yesu. Naomba Yesu akushindie vita kwa jina la Yesu. Ikiwa Yesu amenishindania, wanasema hebu tuone kama ataweza, mimi nitaweza kwa jina la Yesu. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, hicho ndio nitanena na mtapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia Mungu, nipe neema. Nipe neema zaidi ili nikutumikie, nisije nikaanguka kwa majaribu. Kwa sababu Yesu, nikikuacha nitaenda wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Nitapisha kwa nani nikafunguliwe? Ila ni kwako tu nitapisha. Nikasema Yesu, mimi sitakuacha. Liwe liwalo, sitakuacha. Na ikiwa Wakristo mngegundua ni nini mmekuja kufanya katika nyumba ya Bwana, hautaangalia haya mambo madogo, tazama msalaba. Kwa sababu ile siku utagonjeka kwenye kitanda chako, ule jirani yako hatakutoa, ule ndiye atakuwa wa kwanza kukusengenya. Bwana Yesu asifiwe. Ule ndiye atakuwa wa kwanza kukucheka. Ona, saa hii ako karibu kufanya nini? Kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Tumtegemee Yesu, kwa sababu anayemtegemea Yesu atapata kila kitu. Barikiwe kwa jina la Yesu. Wewe waweza Bwana, wewe
Mbele akiwa huko na mtu amesimama pale ana capture huyo mtu, si ana capture. Please. So nikiwa hapo nyuma unani capture mimi. Wa mbele achukue kamera ya mbele, wa nyuma achukue kamera. That's why sasa yeye achukue hapo hivi. Ndio sina switch. Sasa God bless you. Ah, wewe endelea, naongelesha ule mwenye ako live. Bwana ape sifa. Ili nikiwa mbele, wacha nikuonyeshe. Wewe unanichukua mani wa nyuma huko. Yako ioni. So nikikuja hapa you capture me in front. Ni mimi sasa unafuata in front. Nikisonga hapa unafuata mimi in front. Sasa kwa maana kamera haiwezi kafika huko. Sasa hakikisha mimi ninaonekana. Mbona inionyeshe? Tuko huko nyuma. Eh, hivyo sasa. Umeelewa? God bless you. God bless you. Nitakufundisha baadaye lakini kwa saizi God bless you. Amen. Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Mpigie makofi mazuri. Jipigie makofi mazuri. Jipigie makofi mazuri mazuri wewe, jipigie makofi mazuri wewe. Kama wewe hujitaki, mimi naweza kukutaka. Kama wewe hujitaki, Yesu anaweza akakutaka. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unajua hata kama